Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Maki, poa.
Mambo uko poa?
Umedamshi?
Albiteni simeiona tayari 49.
Nimeiona.
Arsenal chali. Kinachotafutwa ni albiteni nyingine.
Wananchi mnawaka moto.
Hilo sio la kuuliza jibu. Yaani ni sasa kama yaani ni sasa kama umempiga kofi askari alafu kaingiza kituoni.
Huu moto umetokea wapi? Wananchi tupeni kwanza siri ya mafanikio.
Au moto kawaida. Moto wa kawaida tangia msimu uliopita moto wetu kaa huo. Na mpaka tunaendelea nao moto huu hauzimiki mwanzo mwisho mpaka inahakikisha. Yaani sio jibu la kuuliza.
Mpaka ubingwa. Simba anakufuateni nyuma.
Ana chochote sasa pointi 7 unafikiri masiara mpaka mtu akufuate leo. Akajipange upya.
Mambo sio mazuri kule kwa mtani.
Asajili wachezaji, hana timu.
Ana timu kivipi? Kina Moses Phiri pale, kuna Sako, Kiombo Kapama.
Wale wakata vitunguu.
Hebu acha mambo yako.
Wachezaji wako kina Mayele, kina Fistoni kule Singida na Dodoma katupia mbili, huko naye katupia mbili. Hao ndio wachezaji. Hao wengine wakatakata viuno, wakatakata vitunguu tu.
Mtani yeye anapata tabu na hizi timu ambazo unazozishindia. Kwani tatizo nini?
Ndio maana nikasemaje, yani siku zote aliyozaliwa wa kwanza lazima ufahamu kwamba huyu ni wa kwanza, amezaliwa kwamba uwezo wake ni mkubwa. Yanga ni baba. Yanga ni taasisi, Yanga ni timu kubwa. Yanga imezaliwa mwaka 1965, Simba 36. Kwa hiyo Yanga ni ya kwanza. Kwa hiyo wewe unapoenda unaposhindwa wewe, mimi ule mzizi ambao unaoshindwa wewe, mimi nikaenda mimi na ufukua kila sehemu na nautoa, na mazizi yake yanaonekana na kila chochote. Mechi ya Singida ameshindwa. Amesuluhu naye 1-1. Amecheza na Mbeya City kasuluhu naye 1-1. Singida nikampiga goli 4 hapa. Huyu Mbeya City nimemkunguta 4. Ina maana mimi ndo baba, mimi ndo mwenye mpira, mimi ndo mwenye soka. Anayefuata nyuma ni mtoto mdogo akae pembeni.
Na Azam, hadi Azam unamwambia hivyo?
Azamu wa kawaida tu. Labda naweza kusema yani Azamu ni wa kawaida na naweza nikasema labda ule ndo mpinzani wangu. Lakini wengine sina.
Siku hizi mpinzani wako Azam.
Simuona hata nimesuluhu naye. Sasa ule na mpinzani naye wapi? Kwa sababu vizizi vyote anavyoshinda mimi navipekua pekua na navitoa na navifunga.
Unamfananisha Mayele na mchezaji gani hapa Tanzania?
Anani Alan.
Erling Haaland wa Man City.
Unauliza jibu au unauliza swali? Ndio maana nikakwambiaje yule ndo striker ambaye anovuma duniani, ndo striker ambaye Alan namfananisha na Fiston Kalala ile.
Mastraika wako wengi. Kuna timu itafikisha unbeaten 49 kama mlivyokuwa nyinyi?
Labda nikifa mimi na sio leo.
Maki.
Na bado na sijui
Unamwambia nini anayefuata? Kituo kifuatacho.
anayefuata kitu kinachofuata. Mimi niseme tu ajiandae na mziki ambayo tutakayofanya kule Mbeya na Ihefu.
Fiston anaweza akapata kiatu
Tatu kule atupia.
tatu.
Yeah.
Ihefu hao.
Unauliza jibu. Sasa Ihefu na kuna timu kuna mauzauza.
Fiston anaweza akapata kiatu msimu huu.
Ndio nakuuliza hii Fiston lazima aweke historia kwenye ligi hii, ndio tunaenda kutetema kule na kufikisha. Kama unakumbuka kwenye mashindano ya kimataifa alitupia mara mbili mfululizo akabeba
Hadi tulikimpira.
kiatu sawa. Hii ndio tunaenda kutengeneza historia kule.
Tutafutane baada ya mechi ya Ihefu.
Wewe tu nikuulize simu na usinikimbie, maana kwenye kukimbiaga mchelewage. Msingie mitini.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.